Na kuweza kujisikia kwamba mambo yote ni mema. Haleluya. Nataka hizo dakika zimebakia chache sana niongee mambo yenye husumbua watu, na hii mambo mmeyaona nyinyi wenyewe. Naweza sikia mchungaji alikuwa anajulikana sana, alikuwa juu zaidi spiritually, ama boma ilikuwa imebarikiwa, ama mtu alikuwa na baraka za aina fulani ndani ya maisha, alafu ikafika mahali hiyo mambo ikaisha, ama mchungaji fulani huduma yake ikaisha na ikasahaulika, ama biashara mtu ikaisha na ikasahaulika, ama company, ama mambo ya mtu fulani, ama huduma kama hii mnaona kanisani watu wakiwa nazo, kila mtu yenye Mungu amempa. Bwana asifiwe. Nataka niongee niseme ya kwamba ndani ya ulimwengu wa roho tunapozidi kuendelea na maisha hii ya duniani, tukiwa wachungaji, tukiwa washirika na viongozi tulio ndani ya roho, kuna mambo ukiignore wewe mwenyewe, ukiignore in life na uone sababu unapumua, uko na nguvu na mambo yote unafanya, hata kama mambo hili nitakwambia hapa hujayafanya, uone hujayafanya, uko na madeni haya nitasema hapa, na unaona bado maisha inaendelea. One day in the future, hata kama ni miaka 10 itakuja hiyo roho ama hiyo deni umejiwekea pale na ushughuliki nayo, hata kama utakuwa mhubiri mkubwa namna gani, hata kama utakuwa mzazi wa ajabu namna gani, hata kama utabarikiwa how, it will come a time shetani atatumia the legal ground, atatumia shetani anaangamizaga watu wameokoka through legal ground, mahali ambapo hata Mungu hawezi mzuia kupitia akuangamize, sababu naye anajua kutumia legal ground na anakujua kuliko venye unajijua wewe. Bwana asifiwe. Wewe hujaisoma Biblia yote kutoka mwanzo hadi mwisho, Genesis to Revelation. Wewe hujaisoma. Wewe anajua hiyo maandiko yote na anajua mahali anaweza widia Mkristiano na ampate na amwangamize. Bwana asifiwe. Na anapitiaga those we call spiritual debts ama deni za roho, deni za rohoni. Bwana asifiwe. Na deni za rohoni ni mambo ambayo nataka mjue kama hii kanisa la Emmanuel. Leo tuko tarehe ngapi? Leo ni tarehe 3, eh? Leo ni tarehe 3 mwezi wa 9 2023. Tuna tarehe inakuja hapo itakuwa ya ajabu hapa kanisani hili. Tarehe itakuwa ya ajabu sana, tarehe 12 mwezi wa 11 2023, huu mwaka tuko. Tarehe 12 mwezi wa 11 huu mwaka tuko wa 2023. Na hii kanisa nataka niwaambie kitu moja hamjui. Hii kanisa ilianzia ikiwa very late, this ministry. Kuna muda ilikuwa ianzie ikafungwa na watu fulani tu duniani. Mahali ilikuja kuanzia it was late. Na ilipokuwa late ni maandiko, Mungu ukicheleweshwa Mungu akiona, na Mungu kuna wakati unaweza cheleweshwa kwa jambo fulani, kwa ministry, kwa biashara, kwa hoya, kwa mambo yako maishani. Wakati umecheleweshwa Mungu akiona umecheleweshwa, yeye ameona umecheleweshwa kihuduma, kikazi, kuolewa, nini, mambo kama hayo. Akiona umecheleweshwa, yeye kwa sababu ameona na macho yake, wakati atakuja kuanziana na wewe, ni lazima kuwe na bio fulani. Na ni maandiko, kuwe na bio fulani kwa muda, ndio sasa muaraini na Mungu muweze kufika mahali Mungu anataka muwe pamoja. Haleluya! Kwa hiyo kuna wakati unaweza kuwa unafanya mambo fulani kwa fulani maishani, lakini uwe nyuma ya Jehova na anakupenda na aliona ukicheleweshwa. Haleluya! Aliona ukicheleweshwa. So Kenya anafanyaga ni akikufungua na anajua ulicheleweshwa, lazima apike ni muda fulani, ndio muaini na yeye. Bwana asifiwe. Na hiyo muda anaaraini na wewe, lazima mkimbizane, lazima muende mbio fulani. Haleluya! Na hiyo mbio ndio imekuwa hapa Emmanuel toka wakati ilianzia, tumekuwa na mbio kali sana, mbio kali. Hiyo miaka 3 angalia ile mbio tumekuwa nayo, mbio kali sana, na hiyo mbio yote imekuwa njema. Bwana asifiwe. Mpaka wengine unasikia hii kanisa ilikuwa inakimbizwa, inakimbizwa na imekuwa ikikimbizwa until mahali ifike Mungu aseme sasa tuko pamoja. Tarehe 11, tarehe 12 mwezi wa 11 huu mwaka wa 2023, kanisa zote za Emmanuel zitashiriki hapa. Bwana asifiwe. Tena niba jua hivyo. Msalimie mwambie jua hivyo. Haleluya. Ukitaka kujua tuko na branch ngapi, hiyo siku hiyo Sunday, all those churches will be here. Haleluya. Ni sababu spiritually lazima tusalimiane na Mungu na mkono hivi.
Mwambie Mungu tuko pamoja sasa. Tumemuita hapa tukisifu, unaona anashuka fanya mambo kwa pamoja nasi, lakini kanisa ilianzia ikiwa very late na miaka kadhaa kama tatu hivyo. Bwana asifiwe. Kitu kama hiyo hapo. Maana lazima ikipize by tarehe 12 mwezi wa 11 hapo ni mwaka tuko tutakuwa pamoja na Mungu na hii ministry itakuwa imefika mahali Mungu anatarajia hiyo imefika. Bwana asifiwe. Ndio sasa tuendanishe pamoja na tufike mahali ambapo anatarajia tufike tukiwa duniani. Uliza hiyo neighbor amecheleweshwa mahali. Haya, muulize hiyo neighbor amecheleweshwa mahali fulani. Watu fulani wakasababisha uchelewe. Haleluya. Hii makanisa imefunguliwa na hii kanisa tuseme ya Mutomo. Huyo pastor kwa Mutomo alikuja mikononi mwangu akiwa late. Eni akiwa very late. Na ilibidi hiyo bio iendwe. Sasa ni pastor kule. Hata yeye uko hapa by tarehe hiyo nimesema jichunge sana. Kama kuna mahali imecheleweshwa ni lazima uhakikishe bio imeendwa. Hiyo muda umebaki kabla tufike hiyo siku nimesema. Sababu hapo hapa tutakuwa na shukrani kubwa sana. Na Emmanuel sasa itakuwa mahali ambapo Mungu amekuwa akitarajia muda mrefu sana ikue. Bwana asifiwe. Haleluya. Nawe kabla tufike hiyo siku, nataka usikue tu akuja kanisani tu kuje. Mi nataka ukuje ukijua ya kwamba if at all you have a spiritual debt, uko na deni ulimwenguni wa roho, clear that debt because it can affect you in future. Haya, imagine niko na pastor hapa, huyu Julius, na pastor anajua kabla aoe kuna kasichana alicheza nako akiwa secondary na kamzaa kijana. Sikatai mama yake aliolewa kwingine, naye akaja akaoa ule alioa. Unadhani mtoto ati si wake? Eh? Huko akona deni ya nini? Akona deni ya kuja kuniambia mimi Pastor Njoroge, Reverend Njoroge. Kulingana na venye ulihubiri, niko na kasichana mahali. Najua kwa kasichana si mahubiri naendaga online. Si unajua tutaenda kwa TV siku moja. Si Mungu amekuwa akisema hiyo mambo. Sijajua, si unajua Pastor Julius ataonekana hapo kwa mitandao. Unajua akionekana hapo kwa TV ama kwa YouTube siku moja, mama yake mwenye hao katoto mwenye walipata katoto na yeye, si atamuona. Unadhani mtoto atakula shida tena baba yake akiwa pastor? Eh? Kwanza siku moja nimpeleke ati niitwe mahali kwa TV ama tuwe na TV yetu nimwanike pale saa moja. Aonekane kwa zote za Kenya. Kama ako na katoto mahali na mama yake ako hai, lazima mama yake ataambiwa usio ni Julius. Hani. Badala ya mambo mengi nikuje mapema kwangu ofisi uniambie hivi tu. Niende fomu mbili kadithero ndarutire Njoroge hii. Njoroge nilifanya mchezo. Mimi niko na tutoto tuwili mahali ama pamoja. Ndio sasa wakati kitalipuka, unajua wanaambia tu. Hiyo kanisa iko wapi na wanaangalia. Si tunasema iko wapi kwa mitandao, wanajua si watakuja hadi Dagama 2 stage opposite the garage. Na pengine saa hiyo ni yeye anahubiri. Hata hapo unasikia mwenye ako na microphone kwa mkono. Huyo akisema now the grace mwende kwake nyumbani. Nasikia ako na maploti alibeba. Yeah. Baada ya kuharibike, mchungaji kama mimi akishaniambia mimi niko ready ya kwamba mambo inaweza kuwa hivyo, na nitamdefend. Haya, ulize hiyo neighbor, maisha yake imekuwa namna gani? Hiyo ni deni, kama hujaniambia na uko hivi unafaa kuniambia. Kuna mtu anaweza toka mahali alikuwa ameolewa, akaacha boma na watoto, alafu akakuja Emmanuel, akafanyika pastor na ameolewa kwingine. Unadhani ile boma uliacha sio boma? Si ufiche tu watoto wao watatu, si utajua siku moja ni watoto. Haleluya. Abesa, kadrari ya urufu saba ndika pesa. Naongea vibaya. Unajua kuna mama anafichaka watoto, anaficha kabisa. Na anaolewa na bwana mwingine na anasema hana na hana na hana hana. Alafu akijalialika kwa mama wako. Sasa spiritually somebody or somewhere, somebody somewhere will be affected. Bwana Yesu asifiwe. Tena hiyo kitu kingine ningetaka muangalie.
Ni ile mambo watu wanaignoanga in life. Na ni mengi ambayo inaletaga watu pia shida. Hebu tuseme mama anaolewa ama msichana anapendwa na kijana anapendwa, na tunapowaambia wapitie njia ya kanisani ama njia ya wazazi, wabarikiwe na wazazi, alafu wakuje kwa kanisani wafanye ibada ya harusi, wanaona kama wanakosewa sana. Mambo yote unafanyaka duniani kuna deni zinaendaga zikijiwekelea maishani. Na hizi deni hata spiritually kuna maibada nasema muinue hapa. Sijui nimekuwa appoint kama appointed pastor, ninakwambia niletee 200 hapa. 200 tu. Wewe unapuuza. Tukiendaenda unasikia kuna kitu nimeitiza mbuzi. Spiritually ni mbuzi iko. Ibrahimu aliambiwa niletee ndama ya miaka 3, mbuzi, kondoo. Si aliitishwa na sababu ya kiungu. Wewe unaitishwa unakataa. Unapokataa hiyo ni deni spiritually na itakuathiri mbele, sio saa hiyo be. Tena ni mbele huko. Andũ a ile hiyo nĩguo mwĩre kũu mbere na mwĩre huko mbere. Bwana asifiwe. Let us read this word because you may not understand me well. Haya, Kutoka 4:24. Twende pale Kutoka 4:24. Inasema hivi. Kutoka 4:24 inasema ilikuwa, are you there all of you? Kutoka 4:24. Hiyo ni Exodus ama Dhama na Kikuyu. Exodus 4:24 ama Kutoka 4:24 inasema hivi. Ilikuwa walipokuwa njiani mahala pa kulala, Bwana akakutana naye akataka kumuua. Huyo ni nani? Ni nani anamuua? Kwa hivyo sio shetani. Yeah? Kwa hivyo sio shetani. Walipokuwa njiani ya kwenda where? Huyu ni Musa alikuwa anaelekea Misri. Sababu ameandaliwa na Mungu ya kutosha. Ya kutosha kabisa ameandaliwa. Na sasa akawa ready kwenda kuendea Wanaisraeli katika shida kule mikononi mwa Firauni. Si Mungu alimtuma? Mungu alimwambia hivi, wewe sasa uko ready, amuka, elekea wewe na watoto wako. Si angeacha watoto na bibi, lazima angewabeba. Wakaanzia safari na hapa. Haleluya. Mahali safari ilianzia, wakaenda, kuna mahali ilifika wamechoka, si lazima walale usiku ukifika. Mahali walilala safarini wakielekea Misri. Mungu mwenyewe, si shetani. Mungu akaja na nguvu zake zote na akataka, na alikuwa serious kumuua Musa. Why na ndiye amemwandaa? Why na ndiye amemuuda? Why na sauti yake ndio imemwambia enda Misri? Ni sababu alianzia safari bila heshima, bila heshima ya ibada. Ndio Musa pia mnamalizika akaambia Firauni, hatuachi mbuzi zetu na utajiri wetu. Mungu wetu ni Mungu wa maibada. Hapa ndipo Musa alipata ufunuo ya kwamba maibada mbele ya Mungu ni mazuri. Na wakiwa njiani, sababu Musa alipoambiwa amuke, aliamuka sababu ako na kipawa, aliamuka sababu ako na mafuta. Ama wale wachungaji mnaonaga wako na mafuta, kuna wachungaji wanazaliangwa anointed. Anointed men of God. Ameza kama mimi hakuna mafuta nilihitaji ndio niitwe pastor. Nilipookoka, nilipojazwa na Roho, upasta wangu ukaanzia pale. Na wale wachungaji wengi ambao wako na huo mwito hawaendagi mbali wanapokosa kujichunga. Why? Wanafikiriaga hiyo mafuta. Mtu anakemea pepo, inapiga nduru, mtu anatapikishwa, anafanya deliverance, anafikiria hata mazizi ikiitano wewe, hujaisikia mtu alienda akakuta mazizi imekosa mtu wa kuzikana. Yeye sababu kuna mafuta na anahubiriki anaenda anazikana. Na hajaifanywa ordinary. Nani amekuta mtu kama huyo? Nani amekuta mazizi inaendelea ukasikia hata kuna wakati unaweza tekwa ukute mtu katoto kadogo kamekuwa mahali ama mtu amekuwa mahali usikie wachungaji wote wamesema wanataka 20,000, 20,000, wengine 15, wengine 25, bila hiyo hakuna ibada. Mtu mwingine naye anajitokeza anasema hapana, kwani kazi ya Mungu ilifanyika ni ya pesa, nitazikana na sitaki kitu. Oh. Oh. Atazikana tu. Atazikana tu. Lakini kuna maroho itamwandama from there. Ulizikana namna gani? With whose authority ulizikana? Musa akataka kuuawa. Why? Alianzia safari bila ibada.
Yaani hata wakati unaona msichana wako ana kijana wanapendana, ama wewe ni msichana wa hii kanisa unaona kuna kijana ati ameokoka anakutaka na anakutaka na njia ya muone siku moja na mkue bibi na bwana. Ha? Ukisikia hataki mambo ya kanisa, hataki mambo ya pasta, hataki mambo ya wazazi. Sasa wewe si unataka kupita hiyo kamukato, wewe pita tu. Basi boma nyingi si ati ni setani. Setani si ati ako na shida na boma nyingi, hapana. Si ati ako na uwezo mwingi. Ile setani kitu anafanyaga ni kutafuta ligo. Yaani wewe una baraka ya mzazi, ulianzia tu. Wewe ukisikia wewe ukiwa kijana ama msichana, usikie kijana hataki mambo ya kanisa, hataki gharama, hataki pasta karibu, anataka tu muoane, ati mkishaoana mkute pasta. Tukuhikania ĩ, twariga kuhikania tukore mũhunjia tũrathime. Ĩyo njĩra wagera we, nĩ ũkũrehere mbaca ya matano hano no kũrĩa. Aya moja that money, nitakula nyama kweta ama nyama nusu na bibi na watoto. But Musa aliondoka akaenda bila ibada, akataka kuoa na Jehova. Haleluya. Uliza hiyo neighbor, boma yako ilianziaga namna gani? Muulize hiyo swali, ilianziaga namna gani? Haya, uliza hiyo neighbor, boma yako ilianziaga namna gani? Na unajua ukiwa mama, ile njia ulipitia ukiolewa, hata kasichana kako kupitia hapo ni rahisi. Unaona wewe mama, uliignore hiyo mambo ya harusi, mambo ya kubarikiwa na wazazi alafu na madhabahu. Hiyo njia ulipitia. Ukikosa kuwa careful na kutubu mbele ya Mungu na kuinua ibada ya kuambia Mungu pole, nimesema unisamehe Mungu. Ukikosa kufanya haraka hiyo mambo, hata kama uko kanisani, ile njia rahisi wasichana wako kupitia ndiyo tu ya kupitia kwa dirisha. Sio ulipitia wewe na ukaanzia boma na bado inaendelea. Hata wanaona atiri mami witu na tutigithirie tutuikio ikiwe niekire niguo moyo ari. Hakufanya, ana wivu na kijana mwenye ananipenda. Tutaoana alafu tukuje baadaye. Wana no wekire. Na huku tupo vyema. Ulianzia safari tuanzi bila iba. Bwana asifiwe. Alitaka kuuawa. Haleluya. Kwa hivyo spiritually hata hii kanisa hata usikie uko na nguvu aina gani, uko na mafuta aina gani, uko na mto aina gani. Haleluya. Na naongeleza hii kanisa sababu kuna watu spiritually wanaenda mbali. Tena ndipo kuna watu wanaenda mbali. Hey, msalimie mwambie kuna watu wanaenda mbali. Lakini hiyo mbali unaenda, uelewe ya kwamba Mungu hatakuwa na wewe sababu unampenda. Atakuwa na wewe sababu ile heshima mnapea. Haleluya. Unadhani wazazi ni pesa ya mtu wanatakaga? Ukiwa na msichana unapenda, wewe kama kijana, unadhani ati ni mamilioni wanatakaga? Unadhani sababu wanatakaga? Wanatakaga wakute waambie, angalia. Uende huko mkiwa watatu ama wanne, kijana kwa kina msichana aonekane kule. Na watauliza tu swali moja, ndio watu rehere ni huyo. Mmekuja namna gani? Tumekuja kuona hapa, alafu hiyo mambo ingine ivua. Kenya wazazi wanataka tu ni heshima. Bwana asifiwe sana. Maria inasema pale, ndipo Sipora akashika jiwe gumu na kuikata gomvi ya zungu la mwanawe na kuibwaga miguuni pake, akasema, hakika wewe bwana wa harusi wa damu kwangu mimi. Basi wakamwacha. Ndipo huyo mkewe akanena, yu bwana harusi wa damu wewe, kwa ajili ya kutahiri. Kutahiri ni kusema namna gani kutahiri? Huyu kijana kwa nini akasikia uchungu mwingi hivi? Imagine jiwe la kichakani likashikwa sababu ati liko angalia liko sharp kiasi. Imagine kile kitaka hii. Imagine uende kwa kichaka, Bwana asifiwe. Uende kwa kichaka. Kuna huko. Bwana asifiwe. Uende kwa kichaka, imagine jiwe ati ukute jiwe lifanye mtu operation. Na sio operation ya radio. Hapana. Ni jiwe ishikwe, kijana akashikwa na akatahiriwa mchana kabisa. Cha nguvu, bila hiyo sindano, bila maji wao, bila maji baridi asubuhi ile kitambo watu walikuwa wanapelekwa kwa maji ndio watahiriwe ndio wagande kiasi. Hakukuwa na hiyo. Kijana alishikwa, uchungu mwingi ukasikiwa sababu waliignore mwanzoni kufanya kwenye kurudia kina sahihi. Ndio sababu naonaga evangelist mambo mengine ukiambiwa hapa ufanye unasikia gai mwanaume kwa. Mambo mengine inabidi Inafaa ufanye, lazima ikugharimu. Juu ulikuwa uyafanye ukayaignore. Bwana asifiwe. Sasa wakati wa kuyafanya ni wakati gani? Hapo unaitizwa busi 8,000 na bado hujalipa school fees. Unaitizwa busi hapa na bado hujalipa nyumba. Wewe ndio unaginya kuja na tena tena. Na kwaje imwe kuna wengine nilitiza hapa, nilikaitiza watu na wiki moja. Kwa ndio mathire makĩnduma na ngoro mũhunjia ũcio kaingĩrĩtwo nĩ mbeca atĩa? Sasa ũngĩ mbeca ti njũru, ndamwĩre mbeca ti njũru. Na mũgeithĩri mũitĩrĩre mbeca ti njũru mũndũ wa Ngai. Kaya ũcimenete. Wiki ĩmwe mbũri. Bwana asifiwe. Why are you fear? Kwa nini unasikia uchungu ule? Ni sababu hata wengine hapa wenye ambao nimesema hawajaniletea first fruits. Hiyo ni kazi walikuwa wafanya kitambo na masiku mingi imeisha, lakini saa hii uko na majukumu mingi ya kulea, kunyonyesha, kusomesha, nyumba inakugojea, hiyo mambo yote. Ingine uliignore kitambo mwanzo wa mambo fulani yako unafanya leo na uchungu mwingi sababu uliignore. Tell your neighbor, never ignore anything in this world. Ukiwa kasichana wacha kuignore mambo ya kanisa. Ati kijana anakupenda lakini wachungaji wanafanya mambo ikuwe magumu. Ikuwe magumu na unaenda ubarikiwe na wazazi. Bwana asifiwe. Alafu mambo iandaliwe hapa tukule mchele. Ayaye. Na tubebwe na magari. Turusharushe mtu juu tukiimba wimbo. Na tukupe masufuria na kitanda. Hawa ya hadhara ilikuwa ni Ngai. Hapo kuna hadhara gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa mama hapa, hata kama uko na huduma aina gani kubwa namna gani na mahali haijapelekwa kwenu, hiyo kitu itakudhuru. Wazazi wako watakuona siku moja YouTube, watakulaani hiyo jioni. Ataletwa evangelist. No na huja kanitha nene ũguo agĩire mbia taki. Na tondũ ũramuona ma mena mũrũme, wakiwa na mwanaume wake, wakiwa na bwana yake. Huku alikuja 4 years ago. Evangelist Mary kĩrĩu. Ai. Walikuja 4 years ago. Hata sio 4 ni 5. Kukula kitu yao. Amen. Kukula kitu yao ni muda mrefu. Na akehunjiria hau. Ngoja nikwambie. Hiyo kitu itakudhuru. Na watakunyonga tu wenyewe. Utasikia anointing ulikuwa nayo muda fulani inakuondokea. Why you have a debt somewhere? Unajua ukiwa hapa hata kama hulipwi na mimi saa hii, wazazi wako wanapoona kanisa hii kwa mitandao wanajua hiyo kanisa iko na pesa mingi, na ule mtu pengine kwa mwezi anapata 60K. Niguo megwiciria kiri kanitha nene ĩno. Nginya nĩ manjie kũninukia. Kanitha ĩyo kaire bendi wanyu karĩ ũcio tũiguaga kamũrekereirie atĩa? Kana ti gũkũrekereria, ndũrarehe indo ndonge hote gũkũgaĩra. Kĩrĩa ũcio ũngĩnyita ũguo. Hallelujah. Spiritually kuna mambo hu affect watu in future. Huwezi ona leo, hapana. Hiyo ni mambo inakujaga baada. Musa akiondoka alikuwa anaona ni furaha na watoto na bibi wakiendelea. Hallelujah. Lakini mahali pa kulala Mungu akawakuta akataka kuwaua. Bibi yake ndio alifanya haraka. Na hapa mabibi muelewe, mabibi, sio kazi yako kuchukua pesa upelekee mama yenu ati umejificha bwana yako ukapeleke mahali wewe sasa ujifiche ukavalisha watoto wako nguo ukafanye mambo yote ati bwana yako afikiri yake ati hana ati anakaa kama anainamanishwa. Utaomba, utamshikilia na maombi, na ukielekeza maombi pale kwa bwana yako. Oh, nani anajua ile miti iko na mizizi kubwa inaelekea na chini? Kuna hii miti ambayo inaelekezaka kama mipau, inaelekezaka mizizi chini. Watu wengine wanapotaka kung'oa kitu ama kimuti cha kiroho ama kipepo kibaya, wanaenda kwa hii mizizi tuko hapa juu. Mtu kwa hapa juu anaona. Akizidi kuendelea, unajua sasa ile ruti kubwa. Kuna boma inaweza ombea pengine akina bwana yako ati ibadilike. Ukianzia kuomba hiyo maombi, pepo sianze kugugu. Ushindwe nita ai. Ukianzia tu naona umeanzia kumeanza kuwa kuzuri, kumeanza kuwa kuzuri. Kuna mahali utafika. Madhainiro akwambia hata hiyo kanisa unaenda hatuitaki kwa hii familia yetu.
Already imeanza kuchungulia ile mzizi kubwa. Kabla hujauza kubwa haiwezi ongea. Hii hapa juu juu, hai hiyo ni kazi gani? Ukiuza ya chini ile ile root main. Hii yenye imeenda chini imeendea maji penye imeendea, hapo ndipo unajuaga ni nini unafanya. Na ni ukatakata ukitana kibarua makwataniro mafero siku whatever. Hallelujah. Otherwise unapoanza safari zingine za kiungu, unazianza tu na ignorance fulani. Hiyo ignorance itakugharimu. Nimekwambia saa hii kuna watu zile maibada wanafaa kujiinulia, wanasikiaga ugumu sababu kuna mambo bado inawangojea maishani, school fees, angalia nyumba haijalipwa, mavazi bado ya shule, mavazi hii na hapa pale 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 pale. Hiyo uchungu utasikia tu one day. Na inakugojea. Tena niko inakugojea. Unaona hiyo mambo unaona kama haiwezekani? Siku moja lazima iwezekane. Otherwise inaweza dhuru wewe maisha even in the spiritual. Imagine imagine kwenye uliolewa ulikuta baba ya kina bwana yako alikuwa ameoa mabibi wanne. Hapo unaambiwa aje? Unaambiwa aje hapo? Kwenye umeolewa bwana yako baba yake ako na mabibi wanne, hata unawajua. Hapo unaambiwa aje? Unaambiwa ukiolewa na kijana hiyo familia na ukose kuinua maibada ilivyo, utajikuta hata wewe ukiwa watatu. Na utazuia sababu ni kitu umekuta pale. Lazima uinue maibada ndio safarini Mungu apelekane na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maibada ya kiboma, maibada ya kihuduma kama hii. Ibada kama hii ama huduma kama hii, ukiwa na kipawa ama mafuta ya Mungu. Ni mafuta alafu izingire. Na inazingira kwa na maibada. Maibada ni kusema chochote mchungaji anastahili kusema. Hiyo kitu enda ung'ang'ane utimize kufanya. Otherwise it can affect you in future. Na ita affect you na utaifanya na uchungu kuliko venye ulikuwa usikii uchungu. Kama first fruit ni wewe, nikwambie ulete first fruit kama mwalimu ama daktari ama askari ama umeajiriwa wapi, nikwambie lete first fruit. First fruit ukikosa kuleta kabisa, that means you retire. You retire being poor. Utaretire ukiwa poor. Why? First fruit ni kama venye unaona plot imejengwa nyumba, alafu wanaenda kwa Kenya Power. Tunataka mtu pesi. Wewe unaweza enda pale juu ujiwekee stima. Ukijiwekea stima wewe mwenyewe upande na kuna watu wanaendaga tu kwa vijiji na ukora wana unakuta watu hata tunaona kwa TV. Nasikia mtu alikuwa anaiba stima, mambo kama hayo. Na tumeyashuhudia maishani. Huyo mtu anaadhibiwa na serikali sana ama Kenya Power. Mpaka sasa inaenda na mambo mengine yake. Why? Alifanya mambo mengine illegally. Now katika ulimwengu wa roho, first fruit ndio ina connect. Listen here. Nyinyi ambao mmesaidika kuajiriwa kwa mwezi na nyinyi ambao mnapata mshahara hapa na pale. Bwana asifiwe. First fruit ndio inafanyaga Mungu ajue ni kweli umeajiriwa. Na ndio inafanyaga Mungu awe pate ni pasu la chochote unapataga maishani. Bila kusubmit first fruit in the altar, Mungu ajuage hata uko kazi, hata hiyo pesa ukipata anahakikishaga ya kwamba haiendi penye unastahili iende. Why? Hujamweka kuwa part and parcel ya that wealth. Hapo ndipo Kaini alikosania na nani? Hiyo ni Exodus 4, ya, ni Mwanzo 4. Bwana Yesu asifiwe. Ulize hiyo neighbor, unaelewa wewe? Msalimie, muulize hiyo mambo unaelewa? Na muulize kama ako na deni ya kondoo, ile ni ya kondoo, ni ya kubalika kwa madhabahu. Deni hizo zote ni za muhimu kuangalia. Sababu ile after hiyo tarehe nimekuambia kanisa zote zitasoma hapa, kutoka hapo kuelekea hivyo. Hapo ndipo utakuta sasa Mungu akifanya mambo mengine hujajionea wewe. Why? Sababu ni kutumwa zaidi. Tutatumwa zaidi. Bwana asifiwe. After that thanksgiving. Ni Exodus 4 inasema, now Adam knew Eve his wife, and she conceived and bare Cain, saying, I have gotten a man with the help of the Lord. I want to get here again. Unaona Adam na Eve venye wanasema tumepata mtoto ama tumeconceive, bibi ya conceive ambaye ni Eve akapata mtoto na akasema nimepata huyu mtoto kwa usaidizi wake Bwana, kama sio Mungu singepata. Haleluya.
What God normally want, kenye Mungu anataka ndani ya matoleo yake, haswa first fruit, ni recognize him for that he has done for you. We uko na miaka 32 ama miaka 30 ama 27, anakuambia first fruit ya mwezi moja umuletee, hata kama ni 150K, hata kama ni milioni, wewe utaishi miaka ngapi duniani after there? Wasera mtu ako na miaka 28. Haya, anaitishwa first fruit ya mwezi mzima. Na hapo ataishi hii dunia miaka 120, nani ako na faida kubwa? Na nini mnasumbuania na Jehova mambo madogo? Bwana asifiwe. Na ndio sababu unakuta Wakristiano wengi they are in the same level muda mrefu. Muda eni. Mimi nilienda shule nikasoma welding, nikaajiriwa welding, nikakuwa na welding yangu. Kafika wakati Mungu akaona hii kazi ya machuma ni mzuri, lakini niachie wengine. Na mnajua hiyo kazi ya welding pia ndio niache, niliacha uzuri, sina deni. Sababu hiyo kazi ndio niache, kuna watu nilifanyisha mtihani hawakupita. Kuna vijana nilikuwa nimetrain kazi vizuri, nikataka kuachia hiyo workshop wakashindwa. Unajua huwezi acha mtu kama umemwambia nimekuachia. Unaenda pale miezi kadhaa ama muda fulani, unangoja kama atakuitisha stima token. Na nia yako pale wiki mbili ama na kitu. Akikuitisha token na nia yako pale anakuambia aje? Akikwambia nyumba haijalipwa anakuambia aje? Anakuambia hauko pale, anatakula hakuna kitu tunamuitisha. Finally ndio niondoke, Mungu akaniambia pea mtu mmoja machini. Machini moja ya welding ya 10,000 na kitu. Mwenye nilipea nilimuita wida, finally akakuja kwangu na bibi. Alikuwa anashindwa namuitia nini kwangu. Nikamuita, nikamuita, finally alikuja kwangu jioni wakiwa na bibi. Machini moja nikaiweka hapo, nikamwambia mzee, chukua hii machini. Hii ni yako na sitaki kitu. Huo mzee alilia karibu dakika 15, karibu 17 minutes. Alilia. Alilia. Akiambia bibi yake, bibi yangu, hii machini ndio nimetafuta muda mrefu na nimekuwa nikiikosa. Alilia. Mwanaume akaibwaga machozi kabisa. Mungu finally akaniambia hiyo kilio ndio nilikuwa nataka huyu alie. Wengine wote hawangelia, imagine. Mungu akaniambia unaona wengine wote walikuwa wanafanyia mahesabu ya wape wape wape, hawangelia. Wangechukua wakienda na hata wangesema asante wengine. Ule alilia. Imagine mwanaume akilia. Akaingia maithori akagira mangĩ. Mungu akaniambia nilikuwa nataka alie hivyo. Sasa watu sina tena. And I did that sacrifice. Ndio isiwe inanichokoza. Unajua unaweza chukua na hesabiwa na Mungu uweke kitu kando alafu usihuru tu pale. Ni upeane moja ila ile ma ugo iga niguo. Na iondoke maisha. Inaitwa first fruit in this life. Bwana asifiwe. Nikimalizia pale inasema and again she bared his brother Abel. Now Abel was a keeper of a sheep and Cain was a worker of the ground. In the course of the time, Cain brought the Lord an offering of the first of the ground. And Abel also brought the firstborn. Listen here, first. Huyu alileta tu alete. Bwana asifiwe. Anasema first fruit. Mwingine alileta tu fruits of the ground. Mwingine alileta firstborn of his flock and of their fat and of their fat portion. And the Lord had regard for Abel and his offering. But for Cain and his offering, he had no regard. So Cain was very angry and his face fell. Kuna watu wameajiriwa mshahara kubwa Kenya, lakini hawanaga furaha. Mnajua hivyo? Unajua kuna watu wanaingizaga pesa hii Kenya na wana pesa hiyo kabisa. Mtu ni lecturer, mtu ni daktari, mtu ako na kazi ya juu, hali ya juu sana, lakini hana furaha. Kwanza ni madawa madawa. Why? Ni sababu ako na deni ya first. Ukiwa na deni ya first fruit, kuna pepo hata mchungaji akufukuzie namna gani haitaenda. Watu wa Mungu hapo mnaelewa? Haitaenda. Inadai hii.
Ndio sasa pesa za hiyo boma, pesa za hiyo mtu zote ziwe connected na Mungu. Mtu huyo aone stima kwake, aone mwaga na mwangaza ule mwekeze sasa, jenga plot, nunua shamba na usikoniwe. Kuna watu wengapi hii Kenya wamekoniwa mashamba? Ni watu wengi wako ng'ambo, ni watu wangapi wako ng'ambo wanatumanga pesa hapa Kenya wanunue mashamba inaenda ama gari ama nini. Why? It is because wanafanya hiyo mambo yote bila mwangaza wa Jehova. Without that mwangaza you will be conned, utaibiwa, utafanya mambo mengi. Why? Sababu unadaiwa hiyo. Hallelujah. If you want to be rich, jipange kwa ground. Ground yako iwe sawa. Usigongwe kule juu. Akatwanyita sawa ndigire cio ũhoro ũcio. Aliitizwa Kaini, yeye alileta mazao ya ground. Mazao tu, alileta tu alete. Lakini mwingine first alipita mtihani. Mungu alikuwa anahitaji the first. Hey, nimemaliza mimi, niulize hiyo nipa kwa ndeni ina gani maishani? Muulize hiyo swali, muulize kwa ndeni ina gani maishani? Unajua tulienda crusade na tukamalizia na wote walienda crusade. Sasa hivi tukitoka hapa, unajua nyoka ilitembea kwa boma zote. Nilikwambia ukiona breakthrough kuna nyoka hapo. Wengi wamepatana na hii nyoka. Kuna mtoto nilisikia kwa hii kanisa bosho ilikuwa imemuingia kwa manusi. Nani huyo? Ni wako wa juu? Hii ni kuna watu wamejionea mambo hiyo wiki. Kutoka tumaliza crusade nilikwambia ukipata breakthrough yako hapo mambo hutapata Mungu kwanza, utapata nyoka pale. Na watu wameiona. Hata mimi Samuel wangu na huyu William wangu amejipata. Unajua sasa nyoka zingine zikikosa mimi sikose bibi kwa watoto ku. Wiki mzima mimi najua kuna watu wamekapitia kutoka tutoke crusade. Lakini hiyo roho haiko te. From there nimesema hivi, kuna baraka mtapatana nazo. Na pesa mtapatana nazo. Mimi sitaki upate tu pesa ukule venye unataka na ufurahie venye unataka. Remember, if you have a debt in God, clear your na wazie hizi ndogo ndogo fast fruits nini nini, kabla mzee umwambie kuna tumali tuko hapa mzee wangu 50,000 80, nataka tutembee kwetu tukaseme ni asante, na usimpatililie hapo. Hapana. Usipee mzee wako ati apange wazee wengine ati waende na yeye. Hiyo ni pesa unafaa kupea mzee wako. Wale wazee wanafaa kupewa hiyo mali wapeane. Na uelewe kuwa mzee kwenye umeolewa wewe sio mthoni huko. Mimi kwenye nimeoa hata kuenda kulala sio shida. Unajua kuna watu wanasema wakikuwa wanasema wewe ndio aragwo. Niĩ ndirĩ mũthoni kũu. Niĩ gũthĩ mwana kũu na kũngĩaga mũgũnda abatiĩ kũroka kuo tene. Kwenye nimetoa bibi ama child there. Wathoni huko ni mamu na dadi. Acio nĩ wathoni kũu. Niĩ kwa mũtumia wakwa ndĩ rĩu ĩ, kwa kina bibi yangu kuna vijana, kuna akona brother wawili. Akijiambia but kuna watatu wanaitwa Njoroge, Simon, Refresh. Na huko nikiona nina kanyangaka na nguvu. Yes, I am at home. Athoni nĩ amami mekenda gũthiĩ kuma iwe matikora na maikare ya mami. Akina mamu wakienda kuwasikia hawatalala, si warudi nyumbani, lakini huko mimi niko hao ni my mom na my dad, there I am always at home. Ati thi kwa mutumia ati nyika ona ndaye gwakũrara ngũrara ndũraragwo ĩ nĩ ya mami akina ma, lakini mimi myself am a child there. Hiyo boma kama ilikuwa na watoto saba, sasa mimi ni wana na sio mtoto mchezo. Wewe mzee uko hapa kwenye umeoa kwa kina bibi, wakiitana ukisikia hata ni saba wanakagua saba, wewe enda mapema. Na ndio lazima ufanye hii maheshima mapema. Wapeleke vitu wakule na wakunywe. Ukipatana nao unawapea 500, 200, wanafurahia. Nena mũndũ ũgetũrwo atwara mweri ũcio no athiĩ ũkauga, yes I belong at my son here. Yani ngawajiro ndwanyita. Wathoni huko ni mama yangu na baba. Niĩ nĩ aciari bati gũthaka na ũrĩa ngwenda ndĩmorie kamũgũnda karĩ atĩa. How is karate? Nataka kujengea kijana yangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Naye kwetu si kuna wasichana wameolewa. Si wanasikia kwao kwetu pia ni nyumbani kwao. Eni, tell neighbor get that.
Bwana asifiwe. This is why you have to clear all of this. Ndio wakupende. Na wewe uko hapa wewe kama mzee na mabrother na masista ya bibi yako hauna urafiki. Tafuta urafiki haraka. Hao vijana ni wakali, wanaweza laani wewe. Ni wakali sana hao. Ukiwaona mahali wape 200. Mwambie bro, nilikuwa naelekea Kisumu. Hebu shika hii. Na usimpe apelekee mzee, hatapeleka. Shika hii mzee, tutapatana baadaye. Heshima idumu, baraka zionekane. We Evangelist Mary anacheka. Evangelist Mary, kwenu mko wasista wangapi? Na brother? Ni wawili. Wameoa wapi? Wameoa wapi brother? Wao bado ni wadogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo inaitwa first fruit. Inafaa kupeana. Mama atapeleke au mahali apeleke. Ndio kijana akubalike kule zaidi. Na ende na maisha yake kuwe mazuri. Inaitwa debt. Haleluya. Mambo hiyo yote. Na haswa in church kama hii kanisa, wakati uko na deni ya first fruit ujue unakosea kanisa sana. Sababu deni ya first fruit ndio inafanyaga tupite hapa na maharambee mingi. Hamjuagi? Aje ndio inaitwa hiyo. Unaona maharambee na mahoteli gari inafanywa kwa kanisa wakati watu wamekukosa kusubmit their loss. Sasa inabidi mnyang'anywe cha na Mungu. Nini? Kila saa leta, kila saa leta. Unaona mavazi buruti na matairi kiletwa. Kanisa inajengwa ya ghorofa siku moja. Bwana asifiwe. Haleluya. Uje nipa anafanyaga kazi gani? Bwana asifiwe. Hata mzee wako hata kama hakuji church, wewe umwambie na wewe mzee, we mambo mengine tunapanga inakosa kufaulu ni sababu tuko na deni ya first. Let us submit it to the Lord. Wengine wako na hiyo first fruit ya wakianzia boma hawakupeleka mahali,